Kristo, ndio hilo hilo neno linaitwa Yehova. Akaja hapa, yeye ni mwenye haki. Kwa hiyo kule mbinguni Mungu hasira yake iko pale pale, akiona dhambi anataka kumalize. Alipokuja Yesu sasa hapa duniani akasema hivi, yeyote anayeniamini mimi, mimi ni mwenye haki, sawa eh? Mimi ni mwenye haki, sawa eh? Yeyote anayeniamini mimi nitamchukua mimi, nitamweka ndani yangu. Ukiniamini mimi Yesu na kuchukua na kuweka ndani yangu. Sasa Mungu Baba akikuangalia wewe hakuoni, ananiona mimi. Umeelewa sasa? Ila bado uliyewekwa ndani uko vile vile. Kwani ulipookoka ukumbuki dhambi ulizowahi kufanya? Wangapi walipookoka walisahau kila kitu? Unakumbuka. Kama ulikuwa unaloga unakumbuka, kama ulikuwa mwizi unakumbuka. Bado ni wewe yule yule. Sasa kinachokuchanganya wewe unapoulizwa kwamba kwani wewe ni mwenye haki, kwani ni mwenye haki? Unawaza lakini hata kuloga naweza kuloga sasa hivi, kwani mwenye haki? Wewe hauwi mwenye haki kwa sababu umeacha kuloga. Unakuwa mwenye haki kwa sababu umechukuliwa ukaingizwa ndani ya nani? Ya Yesu. Mungu Baba anapokuangalia chini wewe anamuona Yesu, hakuoni wewe. Na Yesu ana haki. Ndiyo hapo sasa haki ya Yesu inakuwa haki yangu. Nguvu za Yesu zinakuwa nguvu zako. Hapo unaitwa sasa umehesabiwa haki. Kwa nini? Kwa neema. Umeelewa sasa? Kwa sema nimehesabiwa haki kwa neema. Sasa ukiwa ndani mle sasa ndio unaanza matendo mema sasa. Matendo mema ukiwa ndani ya neema yanaanza kuwa na maana. Matendo mema ukiwa nje ya Yesu hayana maana yoyote. Hata kama ukiwapa watu vitu vyote utaenda motoni, kwa sababu dhambi yako inaonekana. Na ndio maana unaweza kumkuta mtu anasema kwamba nagawia maskini, natoa sadaka. Kuna mbegu, tunda lililokula Eva na Adamu lina dhambi ndani ya asili ambayo inaondoka ukiwa ndani ya Yesu. Ndiyo maana ya maandiko haya, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya nani? Amekuwa kiumbe kipya. Sio tena yule uliyekuwa unaonekana mwenye dhambi, unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamefanya nini? Yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na huyo mtu anaitwa sasa mwenye haki wa nani? Wa Bwana. Umeelewa sasa? Kwa hiyo una ujasiri kabisa, na ndio maana mtu hana ujasiri wa kumkaribia Mungu kwa sababu ya guilty. Hujioni kwamba ni mwenye haki wa Bwana. Yaani hujioni, unakuwa tu, yani ukiomba, maombi ya watu wengi ni toba tu. Baba Mungu nisamehe, nisamehe, nisamehe Mungu, nisamehe tena, nisamehe. Unapotubu sana unakuwa kama nguo imefuliwa sana mpaka imechujuka. Biblia inasema kwamba kama nafsi zetu hazihukumiwi basi tunao ujasiri wa kuikaribia kiti cha rehema. Lakini kama unahukumiwa kila wakati, hujajua definition ya nini ya mwenye haki wa Bwana. Na huyu sasa ambaye anaitwa mwenye haki wa Bwana anaitwa pia mtakatifu wa Bwana. Unaelewa? Mtakatifu wa nini? Wa Bwana. Kwa hiyo, lakini wewe unapoulizwa wewe mtakatifu kweli, wewe mtakatifu kweli, unaanza kujiuliza ni mjibu ndio au hapana, kutegemea na huwa anafanya nini. Hauwi mtakatifu kwa sababu unafanya kitu. Hakuna jambo hata moja linalokufanya, hakuna mtu anayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Yaani kuna sheria fulani imewekwa, ukiifanya unaambiwa wewe ni mwenye haki. Hatuhesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Tunahesabiwa haki kwa sababu tuko ndani ya Kristo ambaye ndiye haki yetu. Unanielewa jamani eh? Hebu sema mimi, yani wewe, mimi ni mwenye haki wa Bwana. Rudia tena. Rudia tena. Hiyo sasa ikupe ujasiri unapoanza kuomba ujue mwenye haki wa Bwana ameanza kufanya nini, ili mahala popote palipoandikwa mwenye haki, mwenye haki, mwenye haki, mwenye haki, ujue ni wewe. Wasio haki ni wale walio nje ya nani? Ya Kristo. Sasa unapokuwa mwenye haki wa Bwana, alafu uko ndani ya Kristo, alafu unaishi maisha sawasawa na kanuni ya Kristo. Kwa sababu wokovu ni kwamba naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatufanya nini? Akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambapo ndio ndani ya Yesu. Yaani tunao msamaha wa dhambi, tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo wokovu maana yake umetolewa nje kule ambako ulikuwa ukiangalia hivyo unaonekana una dhambi, ukaingizwa ndani ya Yesu.
Kwa hiyo Yehova, malaika, maselafi, makerubi, wenye uhai wanne, wazee 24 wakikuangalia hivi wanaona I see uko ndani ya Yesu, mwenye haki, unaitwa mwenye haki wa Bwana. Sasa kwa sababu hujui definition ya haki, na wewe unaendelea kujishtaki sasa, jamani, kule shuleni nilipobishana yule mwalimu, nitakuwa ni mwenye haki wa Bwana akibishana mwalimu. Unajua nilipomchapa yule mtoto labda mwenye haki wa Bwana aliyechapa mtoto. Kwa hiyo lazima ujue hiyo definition clear kwamba mwenye haki wa Bwana. Sawa sawa jamani, eh? Na ndio maana Yesu alikuwa anasisitiza mambo fulani sasa ambayo yaangalie. Kule kuwa ndani ya hiyo neno kusema kwamba kaeni ndani yangu. Yesu alikuwa na maana sana. Kwa sababu mkiwa usipokaa ndani yangu huwezi kufanya jambo lolote. Kwa sababu tayari we ni mwenye dhambi, una hatia. Hebu tuangalie maneno haya haraka haraka. Ile Yohana sura ya 6 na mstari wa 56. Yohana sura ya 6 na mstari wa 56, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu. Hebu sema hukaa ndani yangu. Maana yake dhambi zako hazionekani, uko ndani yake. Hiyo pointi kubwa sana, amesema nami hukaa ndani yake. Lakini hapo ninachotaka kuelezea unakaa ndani yake. Lakini Yohana sura ya 14 mstari wa 20, siku ile mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Sisi tuko ndani yake. Atuhakikishia ile Yohana sura ya 15 na mstari wa 4, kaeni ndani yangu. Rudia tena Yohana sura ya 15 na mstari wa 4, tusome wote kwa moja kwa ujasiri. Yohana 15 mstari wa 4. 1, 2, 3, soma kwenye skrini. Kaeni ndani yangu. Rudia tena. Ehe. Rudia tena, kaeni. Ehe. Rudia tena. Ehe. Unauona mchezo kwamba si huyu Yesu ndio mwenye haki, kwa sisi tuko ndani yake. Mtu akituangalia anaona tuwe nini? Wenye haki. Alafu Yesu kageuza kibao, kaingia na ndani yetu. Kwa hiyo kwa nje tuna haki na kwa ndani tuna nini? Tuna haki. Umeelewa? Umeelewa maana yake? Kwa nje tuna haki na kwa ndani tuna nini? Tuna haki. Alafu tukaongezewa kwa ndani, tukajazwa na Roho Mtakatifu. Tunaitwa sasa watakatifu wa nani? Wa Bwana. Na kuelezea hivyo kwa sababu kipindi tunachokiendea siku chache zijazo, nasisitiza wiki hii ni tofauti na wiki ijayo. Wiki hii ni tofauti na wiki ijayo. Tunakielekea kipindi cha kutembea katika nguvu, ambacho mimi kama